Kwanza na habari za kitaifa, tunaelezwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Willium Lukuvi amezindua mpango kabambe wa uendelezaji mkoa wa Mtwara, ambapo wamewataka viongozi na watendaji wa halmashauri kuondoa urasimu unaosababisha wawekezaji kukwepa kuwekeza mkoani humo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa mpango huo, Waziri Lukuvi amesema kuwa urasimu wa viongozi katika matumizi ya ardhi upo sehemu nyingi hapa nchini na unasababisha wawekezaji kukwepa kuwekeza katika maeneo yenye vikwazo, hivyo kuwataka viongozi na watendaji kuacha tabia hiyo ili miji ikue.
Watendaji, fanyeni kazi kwa haki, kwa haraka na kwa umahiri, kwa kufuata sheria. Na viongozi nyinyi, waheshimiwa madiwani mliobeba dhamana hii kwa niaba ya sisi wote, fanyeni mambo haya kwa haki, kwa haraka, bila kuongeza urasimu. Mji wenu wa Mtwara utapangwa na utaendelezwa vizuri na utakuwa mji wa kisasa. Lakini kama mkiendeleza, kwa sababu hakuna mtu atakayejenga bila kamati ya mipango miji ya manispaa kukaa na kuidhinisha. Lakini kama kamati hii itakuwa inazuia vibali vinakaa, watu wanaomba alafu nazuia baada ya mwaka, mji hautapangwa. Mstahiki Meya na mwenyekiti wa halmashauri, huu ni ujumbe wangu kwenu, hakikisheni kwamba sasa mnabadilika kidogo.
Uzinduzi wa mpango kabambe umekuja kufuatia mkoa wa Mtwara kuwa na fursa nyingi za uwekezaji kutokana na uwepo wa gesi na bandari, hivyo mpango huo utasimamia matumizi bora ya ardhi.
Ongezeko la watu na uwekezaji katika viwanda inahitaji uwepo wa mpango au mfumo ambao utaongoza upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya shughuli hizi kubwa za kiuchumi, yakiwemo maeneo ya makazi, ili kuhakikisha kwamba ardhi iliyoko imepangwa vyema.
Ni washauri wananchi kwamba tufuate taratibu. Kama kuna master plan, tufuate taratibu. Kama hatufuate taratibu, tutaingia katika migogoro isiyo ya lazima. Ardhi inataka itumike kama vile wataalamu ilivyopanga.
Ni kwamba mpango huu sasa umekuwa ndio mwarobaini wa migogoro ya ardhi ambayo Mtwara ndio kilio chetu ambacho kinatusumbua kwa muda mrefu. Wananchi wamenyang'anywa maardhi yao na watu wenye pesa lakini wanaambiwa wasiendeleze kwa sababu tu kwamba bado tulikuwa tunasubiria huu mchakato wa master plan.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Asante sana Malima.